No, I speak for this country because many people do not want to speak the truth. Others fear William Ruto. I said we thought we were electing a leader, we elected a businessman, and a very crafty businessman. He has taken over all sectors. I'm now told he has even started a glass factory in Dar es Salaam. Tiles, cement, steel, Fuliza, e-Citizen, insurance, hospitals, universities, SHA, kila kitu wamechukua. I don't know how much money he wants.
Rigathi Gachagua ambaye alikuwa ni naibu wa rais nchini Kenya, kabla ya kuondoka akiwa madarakani, alihakikisha kwamba kila mahali ambapo ni afisi ya serikali ana mtu ambaye huweza kumpa ujumbe kwa haraka, na ndiposa wakati mwingine yale ambayo mambo ambayo huwa anayazungumza huwa ni ya kweli. Jana Gachagua aliweza kuzungumza na kutaja kwamba zaidi ya milioni 5 ambazo ziliweza kutolewa nyumbani kwa wale ambao walikamatwa, ikiwemo ni Joyce Sang, Joel Mburu na Kiptoo, waliohusishwa katika sakata ya ufisadi ya fedha ambazo ziliweza kuibwa kwa kununua mafuta yasiyo halali, huku wakizingizia vita ambavyo ni vya Iran na USA kwamba vitaweza kusababisha ukosefu wa mafuta nchini Kenya. Alipokiri hili, tukaona wale ambao ni maafisa wa uchunguzi ama upelelezi DCI wakapeana information kwamba Rigathi Gachagua anafaa kukamatwa na kutiwa ndani kwa sababu amepeana ujumbe ambao unapotosha wananchi. Asubuhi ya kuamkia leo, ujumbe maalum umefahamishwa na kuelezwa kwamba fedha ambazo ziliondolewa majumbani kwa wale ambao walikamatwa zimepotea. 500 million that was collected from the houses of the three has gone missing. Na upelelezi zaidi ukifanywa ni kwamba kulipeanwa amri hizo fedha zielekezwe kwa kiongozi ambaye ana nguvu zaidi nchini Kenya. Na maafisa wa upelelezi na maafisa wa polisi hawakuwa na njia nyingine bali kufuata sheria na masharti waliopewa kuhakikisha kwamba fedha hizo zimefikishwa afisini kule ambapo masharti yaliweza kuondolewa. Sakata hii ya ufisadi, ukifanya uchunguzi zaidi, ni kwamba yule ambaye ni CS Opiyo Wandayi pamoja na yule ambaye ni wa biashara Lee Kinyanjui walitia sahihi mkataba huu ambao ulitumika kununua mafuta na kuagiza mafuta kuletwa nchini Kenya. Hivyo si suala ambalo hawakuwa wanalifahamu, si jambo ambalo limewapata off guard, wala ni jambo ambalo lilipangwa. Lakini kulingana na Gachagua ni kwamba lilipangwa bila kuhusisha kiongozi mkuu ambaye ni Rais William Ruto. Ndiposa tumeona wengine ambao tayari wamekamatwa wakitiwa mbaroni kwa sababu ya kuwa na tamaa na kukosa kuarifu rais wa nchi ya Kenya. Lakini bado swali ambalo najiuliza, tumeona wengine wakikamatwa, tumeona wengine wakijiuzulu, lakini ni kwa nini Opiyo Wandayi bado yuko katika serikali? Mbona bado anashikilia nafasi na kuna sakata ambayo inakabili afisi yake ya pesa kutaka kuibiwa, ya yeye kutia sahihi na kusaidia wale ambao walitaka kuiba?
Ni ujumbe tunaufahamu na kupokea kwamba anafahamu kile ambacho kilikuwa kinatendeka. Na ninapotaja nikisema kwamba anafahamu kile ambacho kilitendeka, ni kumaanisha kwamba kuna wale ambao wanafahamu lililokuwa likitendeka na kuna wale ambao wamehusishwa, haswa ikiwa yeye, na kuna presha ambazo zinaendelea kuzidi kumtaka aweze kujiuzulu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anafahamu kile ambacho kilikuwa kikitendeka. Kulingana na Rigathi Gachagua, kuna mkataba ambao ulitiwa sahihi, mkataba ambao ni wa G2G ama government to government, kwamba wale ambao wanaagiza mafuta ni Rais William Ruto pamoja na serikali inayouzia nchi ya Kenya mafuta, kwamba they will be having an agreement of demand and supply. Kenya ikiagiza, huyu ana supply. Na in this agreement, kulingana na Gachagua, kuna fedha ambazo Rais William Ruto hupata katika mkataba huo. Kosa ambao hawa ambao wameenda mbaroni walifanya ni kufanya mkataba nje ya haya makubaliano. Na kile ambacho nikafahamu ni kwamba ukifanya utafiti ndani zaidi utafahamu kwamba hapa nje hili si jambo alikuwa linafahamika na Rais William Ruto. Ni jambo ambalo kila mtu alikuwa analifahamu. Kile ambacho kimetendeka ni kwamba suala hili limetoka nje na limefahamika na wananchi. Sasa waliohusika, kwa sababu ya kuwa na nguvu zaidi, wao wamejitoa na kurudi nyuma, kuachia wale ambao ni wadogo kuumizwa na sheria. They must suffer consequences. They have to sacrifice themselves to save the big machines. And these are the questions that we are still asking ourselves. When will the government be accountable? When will there be accountability? Ni kwa nini serikali haijaweza kuhakikisha kwamba huyu ambaye ni CS anayehusika na yule ambaye walisaidiana naye kutia sahihi Lee Kinyanjui bado hawajasimamishwa kazi ili waweze kujibishana ama kujibu kuhusiana na sakata hii ya mafuta yaliyopotea? Ni radhi kwa zile pesa ambazo ama fedha zilizotumika katika kuagiza mafuta haya. Kila ambacho tunakuomba mtazamaji, kwa pale ambapo tumefikia ni uweze kusubscribe. Ukisubscribe pia sisi tunahakikisha kwamba tunaamka kila asubuhi tukijua kuna wale ambao wanatusikiza, na kile ambacho ningetaka kukuombea ni uwe na weekend na wiki njema, na kila siku unapoamka Mungu aweze kujibu maombi yetu. Subscribe, share kanda hii ili tujenge kituo hiki.